Tukafika Bahi Road, wakasema hasa hapa ndio tulikuwa tunapataka. Kwa hiyo Bahi Road ambapo tumejenga Machinga Complex ndiyo ilikuwa ni chaguo namba 2 la ndugu zetu wa Machinga, wakati chaguo namba 1 likiwa pale TRC. Baada ya kujua test yao ni pale, kazi ya pili ambayo tulioifanya, jiji wa Machinga, ofisi ya Mheshimiwa Jabir Sheikh Mweri mkuu wa wilaya na ofisi ya mkoa, tulitembelea biashara zote za Wamachinga Dodoma, zote. Tukisema zote tunamaanisha zote. Anayeuza ndala, anayeuza t-shirt, anayeuza viatu, anayeuza soksi, anayeuza urembo, anayeuza simu, anayeuza cover. Tulitembea kote. Lengo la kutembea kule ilikuwa tunataka tujifunze vitu vingi, lakini vikubwa, moja, wao wakiwa pale wanafanyaje biashara, arrangement yao ikoje, kwamba akiingia asubuhi saa 1:12 anapanga vitu vyake, anapangaje, jioni anavipeleka wapi, lakini je, anakopeleka analipa alipi? Lakini cha pili kikubwa tulichokiangalia, je, space, ukubwa wa eneo analotumia lina ukubwa gani? Kwa hiyo tulizunguka kote, hakuna hata mfanyabiashara mmoja tuliomruka, kwa sababu tulikuwa na viongozi wao wa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya katika kutembelea maeneo hayo. Kwa hiyo tulichojifunza kule ni ukubwa wa vibanda vyao, namna wanavyofanya biashara zao, namna wanavyotunza biashara zao jioni wakati muda umefika. Kwa kutumia hiyo tukapata vitu viwili. Tukapata idadi ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kwa jina la Machinga Dodoma, tukapata idadi yao wote. Lakini tukaenda kwenye kitu cha pili, tukagundua namna gani wanatunza bidhaa zao wakati wa biashara na usiku wakati wameondoka. Lakini cha tatu tukagundua ukubwa wa maeneo yao na usalama wa shughuli zao. Baada ya kutoka pale tukaenda kufanya kitu kinaitwa design. Sasa tumeshajua wanachokihitaji, tukafanya design ya mradi ule kwa maana ya makaratasi, tukaingia kwenye taratibu za gharama kwa maana ya BOQ, material gani zitakazotumika, kwa sababu tunahitaji mradi tofauti kidogo. Sisi ni makao makuu ya nchi, hatuwezi kujenga vibanda ambavyo vitakaa mwaka, mwaka mmoja na nusu, vimeharibika, tutachafua mji. Kwa hiyo tukasema ni agizo limekuja, twende tujiongeze, tutengeneze project kubwa itakaa miaka 50 mpaka 100 inayokuja. Kwa hiyo tukafuata taratibu za manunuzi, tukampata mkandarasi Mohamed Builders, kwa sababu tayari tulikuwa na design, tukawa na consultants wetu anaitwa Dr. Msuya, ambaye yeye ndio alikuwa anatuguide, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mahitaji ni haya, mchoro ni huu, rekebisha hapa. Baada ya hapo, kama mnakumbuka, tuliwaalika wakati tunafanya wanaita signing ceremony, wakati tunakabidhiana kazi pale pale Bahi Road kwa waliokuwepo, tuliwaalika waandishi wa habari, tukasaini mikataba kwenye hadhara na kazi ikaanza. Kwa ujumla wake, eneo la Bahi Road kabla ya project ya Machinga ulikuwa ni eneo kwa ajili ya, kulikuwa na biashara nyingi ya mbao pale, mbao, garage, parking ya malori. Sasa bahati nzuri Dodoma tulishaandaa parking ya malori Nala, tulishajenga mradi mkubwa pale wenye gharama bilioni 2.6. Kwa hiyo tulichofanya ilikuwa ni kuambia sasa wenye malori mtalala Nala, wenye mbao tukawaandalia maeneo mengine, wale wenye garage tukawapeleka Nala, mamalishe walikuwa pale tukawapeleka Nala. Kwa hiyo katika muda mfupi wa wiki moja pakawa wazi, mkandarasi akaingia site akaendelea na kazi yake. Lile soko lina ukubwa wa square kilometer, I mean square meter 14,235, soko lenyewe kwa maana eneo lililojengwa.
Lakini kwa maana ya eneo zima na akiba yake, maana kuna reserve ya soko ni 16,060. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema awali, lile soko wengi najua mmeshakuja, mmelitembelea, sasa limekamilika 100% kwa ajili ya matumizi. Mkipita leo mtakuta zile block zote A mpaka F zimekamilika 100% kwa ajili ya matumizi. Tukasema wakati tunajenga tunaanza tuliwakaribisha, sasa tunakwenda kuanza tuwakaribishe tena, tuwaambie ndoto zetu ni nini. Of course mwanzoni tulipokutana mara ya kwanza tulikuwa na ndoto ya kujenga kitu kizuri. Mwenyezi Mungu amesaidia, tumekamilisha kitu kizuri ambacho tulikuwa tunakiota Dodoma nzima. Jumla ya project ile imegharimu bilioni 9.53. Bilioni 9.53. Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kutumia mapato yake ya ndani. Haya kuna watu walikuwa wanatubeza, tuna mapato ya vyoo, mapato ya matumizi ya open space, mapato ya service levy, business license. Tumekusanya bilioni 6.5 tukaziingiza pale. Mungu jalia, na hili nilisema kwa moyo wa dhati kabisa. Mheshimiwa Rais akiwa anapita pita akaona ile structure inayonyanyuka pale, akatake interest kwa mara ya kwanza, akamtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nakumbuka alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati tuko katika hatua za mwanzo za ujenzi, akaliona akatupa nguvu sana, akasema pambaneni, endeleeni. Lakini muda sio mrefu mbele Mheshimiwa Rais akamtuma Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, akaja pale kututembelea, akalitembelea soko lote akiwa ameongozana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha ndugu Tutuba. Na bahati nzuri walitukuta siku tuna kikao na wamachinga, tunaongea, tulikuwa tunapeana mikakati mbalimbali. Tukapata, katika maisha yangu hamna siku nilifurahi kama siku ile, tukapata relief, tukapata ahueni kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza tupewe bilioni 3. Kwa hiyo mnaukumbuka ile project, wakati huo tulikuwa tumeamua tusijenge A mpaka F. Ilikuwa tuue wing tatu za mwisho ili tuanze operation, tuanze kulijenga. Sasa kwa kupata nguvu ile tukaenda kukamilisha project nzima A mpaka F. Kwa hiyo kwa moyo wa dhati kama nilivyosema na narudia tena kwamba Mheshimiwa Rais ametubeba sana kwenye project hii na tunamshukuru sana kwa niaba ya wamachinga na wananchi wa jiji la Dodoma. Sasa hivi kwa maana ya nyongeza ile tumemaliza blocks zote. Kuna ukumbi wa kisasa. Hiki kikao nilikuwa naweza kufanya pale. Kuna ukumbi wa kisasa vikao kama hivi. Kuna kituo cha kisasa cha polisi, hiyo extension hiyo. Kuna kituo cha kisasa cha mikutano. Kuna wafanyabiashara walikuwa na misi maeneo, stalls zilikuwa zimepungua. Zote tumezikamilisha. Ile wing ya mkitembelea pale mtaona E F 100% imekamilika. Tukienda pale tutakuta matumizi gani? Tukienda pale tutakuta wafanyabiashara aina gani? Hii ndio kitu cha muhimu. Ni kwamba kimsingi hakuna mtu Dodoma ambaye anafanya biashara ya machinga tumemwacha.